بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu Waislamu zimwendewa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, jambo ambalo hatuna budi kupandia ngazi ni wasia. Wasia ambao ninakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe wenye kusikia na kutii Waislamu, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'd, mimma la shakka fihi anna ma'rifata al-ujuri al-mutarattibati ala al-amal tadfa'u ashab al-himam al-'aliyah ila at-tasabuqi ila al-a'mali as-salihah. Watukufu Waislamu, bila shaka kuelewa, bila shaka mtu kuelewa ujira na malipo ambayo yanaambatana na matendo anayoyatenda, akajua nikifanya hivi nitapata hivi, huwapelekea wale waja ambao wenye maazimio ya hali ya juu, wenye maazimio makubwa, kushindana katika kuyatenda hayo matendo aliyokuwa mazuri, matendo ambayo, ndugu zangu, ujira ambao Allah ameuandaa sio kwa kila mtu, bali ni kwa wale ambao wenye maazimio ya hali ya juu, ama wale ambao wamesifika kwa sifa ya uvivu. Sio rahisi kuyapata yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewaandalia. Pamoja na kuwa, ndugu zangu, ujira mwingi sana Allah kauandaa kwa matendo madogo tu yanaonekana mbele ya macho ya Muislamu kuwa ni matendo ya kawaida. Mja wa Allah, njoo pamoja nami taratibu katika hutuba hii, utafahamu maana ya hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, hadithi kutoka kwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, Abu Hurairata radhiyallahu anhu, Anasema Abdurrahman ibn Sakhari ya kwamba kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alisema, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Tukienda taratibu ukanifuata kwa makini katika hutuba hii utaifahamu hadithi hii. Rasul anasema sallallahu alaihi wasallama kwamba umma wangu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Naam, isipokuwa yule atakayekataa ye mwenyewe. Jambo hilo liliwashtua sana maswahaba. Qalu ya Rasulallah, wakainua sauti akamwambia, ewe mjumbe wa Allah, waman ya aba, nani anaweza akakataa kuingia katika pepo ya Allah? Nani huyo mtu atasifika kwa sifa kama vile hiyo? Qala, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Rasulu akasema, atakaye nitii huyo ataingia peponi, na atakaye niasi huyo atakuwa amekataa mwenyewe kuingia ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hutuba yetu hii, ndugu zangu Waislamu, tunataka tuchukue baadhi ya mambo aliyoyazungumza nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, halafu Muislamu ulinganishe, uyatazame hayo aliyoyazungumza Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Wallahi, ukikuta ya kwamba hauna hasara yoyote kwa kuyakosa hayo, basi ishakie nafsi yako, ishakie kabisa nafsi yako, labda imeshafishwa, labda imeshakufa, haina uhai. Na usishangai ukasikia ninasema nafsi imeshakufa na wewe unajiona bado unatembea. La, wallahi, ni wangapi ambao tayari hawana uhai lakini bado wanazunguka na wanarandaranda katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Njoo pamoja nami ndugu yangu Muislamu. Faqad thabata fi sunnati, imepokelewa ndugu zangu Waislamu katika sunna ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, dhikru a'malin yasiratin, ambapo mtume ameyazungumza matendo madogo madogo tu yanaonekana mbele ya macho ni madogo, kanat sababan linajati ashabiha min alkurab, lakini hayo matendo ambayo yanaonekana kuwa ni madogo yalikuwa ni sababu ya wengi miongoni mwa wale ambao waliojipa umuhimu ya kuyatenda, ilikuwa ni sababu kwao ya kunusurika kutokana na majanga ya hali ya juu. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, wakanat sababan limaghfirati dhunub, ilikuwa baadhi yao kwa kushikamana na yale aliyozungumza mtume yanaonekana kuwa ni mambo madogo madogo, ikawa ni sababu kwao ya kusamehewa madhambi. Ndugu zangu Waislamu, an Abi Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu an abihi, Abu Malik anatupokelea hadithi kutoka kwa baba yake, annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama yaqul wa atahu rajulun faqal, kwamba mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na mtu. Utashangaa pamoja nami mafundisho yetu ya leo. Wallahi, ukikuta ya kwamba haya tunayazungumza kama kweli huna hasara kwa kuyakosa, basi nafsi yako itakuwa haina uhai. Naam, wallahi, alimjia mtu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akamwambia, akamuuliza, kaifa aqulu hina as'alu rabbi ya Rasulallah, nikiinua mikono nataka kumuomba Allah, nisemeje mimi, niseme nini? Tazama wanafunzi, hata dua anakwenda kumuuliza Mtume, nitamuombaje Allah tabaraka wa taala, ili yende chini ya sunna, ili yende kwenye mwenendo wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Vipi nitamuomba Allah ya Rasulallah? Qala, Mtume akamwambia maneno jumla fupi wa tukufu wa Islam, lakini imekusanya dunia yako na akhira yako. Qala, Mtume akasema, sema qul Allahumma ighfir li warhamni waafini warzuqni.
Maneno madogo, watukufu wa Islam. Rasulu akamfunza swahaba wake kwamba unataka nikufunze maneno utakayoyatumia kumwomba Mola wako, sema Allahumma, e Mola wangu, ighfirli, Mola nisamee, Mola wangu nisamee, Mola wangu mlezi, warhamni, na unihurumie Mola wangu mlezi. Kisha Rasulu sallallahu alaihi wasallama baada ya kuzungumza hayo mawili akaongeza akasema, waafini, na unipe afya, muombe Allah akupe afya, waruzukuni, na muombe Allah akupe riski. Maneno manne yamekuja katika hii hadithi, watukufu wa Islam. Allahumma ighfirli, Allah nisamee, hiyo ni akhira yako ndugu yangu Muislamu. Warhamni, Allah unihurumie, hiyo ni akhira yako ndugu yangu Muislamu. Rasulu akasema, anamfunza swahaba wake, waafini, na unipe afya, hiyo ni dunia yako. Waruzukuni, na unipe riski, hiyo ni dunia yako. Maneno madogo ndugu zangu Waislamu yamekusanya dunia na akhera. Gani Muislamu kukaa chini kumwomba Allah kupitia haya maneno aliyozungumza mpenzi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Yani mtu unakusanya viganja vyako, unainua mikono unamuomba Allah, fa inna haulai tajma'u laka dunya wa akhirataka. Rasul anamwambia kwa kuwa haya maneno yamekukusanyia dunia yako kadhalika na akhira yako. Inachukua dakika ngapi ndugu zangu? Leo ni wangapi watu wanahangaika kwa ajili ya kutafuta dunia, mpaka inafikia mtu yuko tayari kudhulumu, yuko tayari kuua, yuko tayari kuingia mshirki, falmuradi aipate dunia, hali ya kuwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama katufundisha maneno madogo, Allahumma ighfirli, Allah nisamehe, warhamni, na unirehemu, unihurumie, waafini, na unipe afya njema, waruzukuni, na unipe riski. Haya maneno yako manne yanakukusanyia dunia yako na akhera. Istafid akhi alkarim, tumia hiyo faida, hiyo fursa ndugu yangu Muislamu, upate faida. Wafaqaka Allahu mimma sabaqa, Allah akutie miongoni, akuwezeshe kuwa miongoni mwa wale ambao wanashindana kwa ajili ya kufuata mafundisho yake Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Uwe miongoni mwa wale wenye wanashindana kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Kila mara tukizungumza mafundisho kama vile haya, huwa mtu anajaribu kuwa kwenye mzani, anatizama kitendo chenyewe inaonekana ni kidogo. Falibratu daiman bil ikhlasi, somo ndugu zangu na mazingatio ni kutokana na ikhlasi ambayo mja ametumia katika kutenda tendo hilo. Walaisa bisurati lamali faqat, wewe usitizame kile kitendo ambacho umetenda. Isma an Abi Umamata radhiyallahu anhu, sikiliza hadithi yetu ya pili kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Umama, radhi za Allah ziwe juu lake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal, anatuambia kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alisema Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, nifuate vizuri, man kharaja baitahu mutatahhiran, man kharaja min baitihi mutatahhiran, atakayetoka nyumbani kwake hali ya kuwa ametawadha, mutatahiran ila salatin maktubatin, akatoka nyumbani anaelekea muskitini kuswali swala ya faradhi. Katoka ametawadhia nyumbani, katoka amechukulia udhu nyumbani. Ya Rasulallah, hichi kitendo kidogo cha mtu kutawadhia nyumbani kisha akapiga hatua moja baada ya nyingine na kuja msikitini, anapata malipo gani? Utashangaa Muislamu wallahi. Hadithun hasanahu al-Albani, al-Imamu al-Albani rahimahullah ametuambia kwamba hadithi hii haina shaka. Ndugu zangu Waislamu, Rasulu akasema fa ajruhu, malipo ya huyo mja ambaye katawadhia nyumbani. Misikiti mingi inahangaika, misikiti mingi inalia kwa ajili ya watu kwenda kinyume na suna za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Watu kwenye mabomba ya msikiti wanatonda foleni foleni, na Rasulu katuhimiza mtu atawadhie nyumbani. Tunamuuliza Mtume, ya Rasulallah, huyu ambaye katoka nyumbani ametawadha kwa ajili ya kuja kuswali swala ya faradhi anapata ujira gani? Mtume anasema fa ajruhu ka ajri lhaji lmuhrim, Ujira wake ni sawa na ujira wa haji ambaye amevaa ihram. Avaa ihram ni zile nguo anavaa mahujaji, zile rubega wamefunga, wanamkabir Allah Allah, labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya, hichi kitendo ndugu zangu Waislamu cha kutoka umetawadhia nyumbani unakuja kuswali swala ya faradhi kinaomba kitu gani? Watukufu Waislamu, mna uzito wa kiasi gani mpaka Muislamu ashindwe kukosa, akose ujira wa hija? Leo watu wanalia maskini, unatazama hali yako, wengine wanakata tamaa, mimi habari za hija wapi kabisa, kwani mimi na hija tutakutania wapi? Hali yangu yenyewe ndiye hivyo, hata chakula kukipata ni shida. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amekuwekea njia fupi ya wewe kutoka tu nyumbani umetawadha, kila siku utakuwa unaenda Maka. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Hoja watukufu wa Islamu, kisomo hapa sio kutizama hicho kitendo hichi tu shekhe cha kuja tu nimetawadha tu juu tu nimetawadha. Ikhlasi yako kwa maneno ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na unakifanya hicho kitendo kwa ajili ya Allah, Allah tabaraka wa taala anakupa ujira kama haji, tena mwenye keshahirimia amevaa zile ihramu zake. Watukufu wa Islam, haya ni malipo ambayo aliyazungumza yalitoka, haya ni maneno yalitoka katika kinywa kitukufu cha mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Kama utaona ya kwamba wewe kuyakosa haya hauna hasara, basi shakia nafsi yako. Ukiona kwamba haya aliyazungumza mtume kwamba wewe kutoka nyumbani umetawadha uje msikitini upate hija, ukiona kama kukosa hilo jambo hamna hasara ndani yake, basi shakia nafsi yako, elewa ya kwamba kuna kitu kimekosa ndani ya nafsi yako. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, njoo pamoja nami msikilize Abdurrahman ibn Suhari Dausi. Abu Hurairata radhiyallahu anhu anatuambia maneno mazito, anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alisema. Alisema nini Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam? Man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya maneno msikiti mzima tunayafahamu. Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anasema, atakayesema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, wa pekee ambaye hana mshirika, lahul mulku, ufalme ni milki yake, ufalme ni wake, wa lahul hamd, na ukamilifu, shukurani kamilifu zinamstahili yeye, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu ni muweza. Akayasema haya fi yaumin mi'ata marra, kwa siku mara 100. Kaa chini uchukue na saa yako utizame ni dakika ngapi haya maneno yanachukua kwa kulisema ili neno mara 100. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Tunapata nini ya Rasulallah? Msikilize mwalimu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anasema Mtume, kanat lahu adla ashara riqab, huyo anapata thawabu kama mtu ambaye ameacha watumwa 10 huru. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, anaandikiwa mema 10. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, anavutiwa mabaya 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan, na kwa hayo maneno inakuwa kwake ni kinga, protection ya kumkinga kutokana na mashaitani. Yaumahu dhalika, katika hiyo siku yake nzima, hatta yumsia walam yati ahadun afdal mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min dhalika. Subhanallah. Kwa hivyo mtu atashinda hivyo, yuko chini ya ulinzi wa Allah. Mema 100 ameandikiwa, maovu 100 amevutiwa, amekingwa na shari za mashaitani mpaka jioni. Na hakuna, Mtume anasema hakuna atakayemshinda mazuri huyo mja isipokuwa yule ambaye atakayefanya atalisema hilo neno zaidi ya ile idadi ya mara 100. Watu wengi leo wamezuazua tu, mtu anaikaa sijui ukisema astaghfirullah mara 7,000 mia ngapi, usijipi idadi.
Ukijipa idadi tu takuomba ushahidi. Weka chini tu, mtaje Allah, udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mtaje Allah bila mipaka, jioni mpaka asubuhi mpaka jioni, mtaje Allah. Usijipi idadi, unabaki unahesabia sijui mpaka ngapi, ueneze, umeyatoa wapi? We sema haya yenye tumepewa idadi, nenda nayo, kwa kuwa yametoka kwenye kinywa kitukufu cha mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hivyo, Rabbi anasema hakuna atakayemzidi mazuri huyu isipokuwa atakayezidisha hiyo idadi. Sikiliza haya maneno ndugu zangu Waislamu. Kukaa msikitini ukawa unayakariri, ukawa unayazungumza, yanahitaji kitu gani waja wa Allah? Yanahitaji kitu gani? Falibra daiman bil ikhlas. Na kila siku somo ndugu zangu la mazingatio ni ikhlas, yawe kukaa unasema haya maneno, walaisa bisurati la amali faqat, sio sura ya hicho kitendo. Kukaa tu hivi tu ndio niseme hivi ndio nipate huyo ujira. Ndiyo ndugu zangu, haya ni maneno ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Bali acha hayo, hata mtu hata tarki asayiati ba'da iradati alabdi amaliha, hata mtu akiamua kuyaacha matendo mabaya baada ya kuwa ameweka dhamira, ameweka nia ya kuyafanya, lakini akaamua kuyaacha. Sikiliza mtume anasemaje, Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika hadithi alqudsi, maneno ya Allah, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu lake, anatuambia watukufu wa Islam, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake alisema, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema hadithi al-Qudsi, idha arada abdi an ya'mala sayiatan, mja wangu, Allah ndiye anazungumza, idha arada abdi an ya'mala sayiatan, ili atende kitendo kibaya. Mja kaazimia, ameazimia, amepanga programu na binti, watakutana sehemu fulani wakafanye tendo la zinaa. Fala taktubuha alaihi hatta yaf'alaha. Allah anasema, anawaambia malaika, akiweka hiyo dhamiri ndani ya roho, akiamua, akiweka hiyo nia ya kufanya madhambi, msianzi kumwandikia hicho kitendo, msianzi kuandika dhambi mpaka akifanya hicho kitendo. Wa in tarakaha, Allahu akbar, Allah ndiye anazungumza, na ikifikia akakiacha, lakini min ajli, akakiacha hicho kitendo kibaya kwa ajili yangu. Kakaa amefikiria, lakini kwa nini nataka kumwasi Allah? Kwa nini nifanye hivi? Kwa nini niende katika maasi? Watarakaha, akawa wa intarakaha min ajli, Allah anasema akikiacha hicho kitendo kwa ajili yangu, aliweka nia, kisha nia kaivunja, akaamua kuacha hicho kitendo cha kumwasi Allah kwa ajili ya Allah. Allah lahu hasanatan, mwandikieni jema moja, mwandikieni thawabu. Watukufu wa Islam, thawabu inaandikwa sio kwa kufanya dhambi. Thawabu inaandika kwa ile nia tu umechukua baadaye ya kuacha tena kufanya dhambi. Allah tabaraka wa taala anaambia malaika, mwandikieni ujira kitendo kizuri. Wa idha arada an ya'mala hasanatan, ama mja, Allah anaendelea anasema, akiamua kufanya kitendo kizuri, fa in amilaha, akikifanya, falam ya'malha, mja akiamua kufanya kitendo kizuri kisha asikitendi, falam ya'malha, kisha asikitendi, Allah anawaambia malaika faktubuha lahu hasanatan. Msikilize ndugu zangu Waislamu, ndiye maana Mtume akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Yani mtu ameamua kufanya kitendo kizuri, una kawaida yako baada ya swala unasali sunna, lakini imetokea simu ghafla, unaona hapa unahitajika, lazima ukaacha ile sunna ukatoka ukaitika kule. Allah tabaraka wa taala alikuwa ashaona kwamba umeweka nia ya kufanya hicho kitendo. Allah anaambia malaika faktubuha lahu hasanatan, mwandikieni kitendo kama mwenye kafanya. Allahu akbar.
Fa in amilaha, na ikibidi saa amekifanya, faktubuha lahu biashri amthaliha, mwandikieni mpaka 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka zaidi ya 700. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah tabaraka wa taala anawaamrisha malaika waandike kwa kitendo ambacho mtu hakufanya, lakini ile nia tu. Atakayeingia peponi, ndugu zangu, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Ibadallah, imtazat hadhihi al-ummatu al-mubaraka bikathirin min alkhairi walfadli aljazil. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, ameutofautisha umma huyu, umetofautishwa na nyumati zilizotangulia kwa kupewa mazuri mengi na fadhila zilizokuwa nyingi. Wa hadha alfadlu liman imtathala al-amra wajtanaba an-nahya, lakini haya mazuri, huyu ubora watapewa wale ambao watakaofuata amri ya Allah na wakajitenga na makatazo na wakafuata mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Isma ma qalahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, sikiliza aliyoyazungumza mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Rasulu kasema, ala hadithi hii ndugu zangu nifate taratibu usikie mazito ambayo yanapatikana ndani yake. Ala ukhbirukum bikhairi amalikum. Rasulu kaanza na harfu tambihi, herufi ya kuwazindua mwenye kulala amke. Jamani, sikilizeni, hamtaki nikuambieni matendo bora katika matendo mnayoyafanya? Yote ni mazuri, lakini kuna bora zaidi. Hamtaki nikuambieni wa azkaha inda malikikum, na iliyotakasika mbele ya mfalme wenu, wa arfaiha fi darajatikum, na yatakuwa ni sababu ya mwe kuinuliwa daraja, wa khairun lakum min infaqi dhahabi walwaraqi, na mmoja wenu atakayafanya itafanya hicho kitendo atapata ujira zaidi ya mwenye kutoa sadaka ya dhahabu na argent, dhahabu na fedha, kwa kufanya hicho kitendo. Rasulu akaendelea anasema, na haitoshi ndugu zangu Waislamu, wa khairun lakum min an talqau aduwakum, na itakuwa ni bora atapata ujira zaidi kuliko yule ambaye, kuliko kukutana kwenu na maadui zenu kwenye uwanja wa vita. Fatadribu anaqahum, mkawapiga panga kwenye mashingo yao, wayadribu anaqakum, na wao wakapiga panga kwenye mashingo yenu, yani kwenye uwanja wa jihadi. Qalu bala, maswahaba walishtuka, wanasikia huyu ubora ambaye mtume kazungumza, ni kitendo gani hicho ambacho mtu akifanya hata jihadu fi sabilillah, kupambana na maadui. Rasulu alivyoulizwa, maswahaba waliposema ndio tuambie, akasema maneno madogo tu, dhikrullah, dhikrullah, kutoa muda Muislamu umekaa unamtaja Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kutoa muda. Kwa nini ndugu zangu? Kwa dhikri inatoka kwenye ulimi, ulimi unazungumza kile ambacho kimo ndani ya nafsi. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, wengi wanazuoni wakazungumza imekuwaje mpaka dhikri ishinde mpaka jihad. Imekuja riwaya nyingine, Rasulu akaongeza neno, isipokuwa hauwezi ukamshinda ila yule ambaye aliyeenda vitani, yeye na mali zake, katika vyote hivi hakuna kilichorudi. Yaani yeye akaenda na farasi wake au na mali zake, kafa yeye, kauliwa na mali yake ikachukuliwa na makafiri, huyu ndiye anaweza kuwa amekushinda. Lakini tu kwenda tu kwenye jihadi hafui dafu, kwa kukaa chini tu ndugu zangu, unatoa muda unamtaja Allah, unayapata haya mazuri ambayo kayazungumza Mtume. Wallahi ndugu zangu, kama unaona we kuyakosa haya hauna hasara, basi ishakie nafsi yako, elewa kwamba nafsi yako haina uhai, elewa kwamba nafsi yako ina matatizo. Rasul sallallahu alaihi wasallam anazungumza hata jihad. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Allah tabaraka wa taala anazungumza, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza Allah, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu, idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathira, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun.
Allah anatuonyesha, anatuambia wazi, enyi mliyemwamini Allah, idha laqitum fi'atan fathbutu, mtapokwenda kwenye uwanja wa jihadi mkakumbana na makafiri, msikimbii, jikazeni, kuweni thabiti, fathbutu, kaeni imara. Lakini pamoja na kupigana, Allah kaweka neno wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihuna, na mumtaje sana Allah ili mpate kufaulu. Kwa nini akasema Alhafidhu Ibn Hajar rahimahullah, katika wanachuoni wetu wakubwa ndugu zangu Waislamu, akasema anna alladhi yadhkuru llaha bilisanihi wa qalbihi, hakika yule mwenye kumtaja Allah kwa ulimi wake na moyo wake, afdalu min dhikri alladhi yujahid min dhalika alladhi yujahidu min ghairi dhikri llah, ni bora kuliko yule ambaye yuko kwenye uwanja wa jihad lakini hamtaji Allah. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Wasababu fi dhalika, sababu ya hayo, anna aljihada innama uqima min ajli iqamati dhikrillah, kwa kuwa hata hiyo jihadi yenyewe watu wanaenda kupigana ili kuinua utajo wa Allah juu, ni ile ile dhikri. Akasema fa dhikrullahi ta'ala ghayatun wa hadafun, kumtaja Allah ndiyo makusudio na malengo ndugu zangu. Waljihadu, ama kupigana jihad, wasilatun, ni njia ya kuwafikisha watu katika hayo malengo. Kwa hivyo haiwezekani njia iwe bora zaidi ya malengo. Hapana, lengo ambayo ni kumtaja Allah ndiye bora zaidi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia muda hunikubalii, wa fil khitam an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhri Dausi anatuambia maneno mazito kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alisema, Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema, bainama kalbun yutifu birakiyatin, subhanallah, kwamba siku moja mbwa kwa kiu alichokuwa nacho alikuwa analazimishwa kuzunguka zunguka kisima, anazunguka kisima, kada yaktuluhu alatash, kiu kimekaribia kumwangamiza mbwa huyu, mpaka anabaki anazunguka kisima. Kisima ni shimo na mbwa hana uwezo wa kuchota maji mle, akidumbukia atafishwa, hawezi akatoka. Kwa hivyo anayaona maji lakini anakosa namna. Tumshukuru Allah katumba binadamu, wallahi unainama unainuka, unasema kulia, unasema kushoto. Mwenzetu anayaona maji lakini hana namna. Mbwa anazunguka tu, anakaribia kufa kwa kiu. Ndugu zangu Waislamu, idh raatuhu baghiyun min baghaya bani Israila. Sikiza maajabu, ghafla akatokea mama mmoja malaya katika wa malaya wa Bani Israila. Sikusahau neno malaya, anajulikana mjini, ni wale ambao anaweza kuwa ameweka hata pale tangazo, jamani, hapa ni bei chini. Hayo tumeyaona, mimi nimeyaona Dubai huko barabarani, ukutana na mwanaume anakusimamisha, please come visit my home, it is very cheap, njoo tuende nyumbani bwana, ni bei dogo tu, sina wasiwasi. Barabarani anakusimamisha. Sasa wale ambao wanayafanya maasi wanatangaza, huyu mwanamama malaya katika wamalaya wa Bani Israil akamtazama yule mbwa, gisi mbwa anavyohangaika, gisi mbwa anatizama hapa, anapima, anaona wapi, anakwenda kwa anapima, anaona haiwezekani, anarudi huku, mbwa anahangaika. Yule mama alifanyaje? Fanazaat muqaha, alikuwa amevaa viatu vya hofu, ni viatu vya ngozi nyepesi, akavua kiatu chake akakifunga kwenye nguo yake alikuwa amevaa, akateremsha mle ndani ya maji, akakijaza ndani yake maji, akakokota. Fasakatuhu, akakipandisha mpaka juu, akaisogelea ile mbwa, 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 akainywesha maji. Mbwa inakunywa. Wallahi, mama malaya, huruma umeingia ndani ya nafsi, huruma. Malaya wa kutambulika, ule wa kujitangaza, lakini huruma tu kwa mbwa. Ilitokeaje? Rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anatuambia faghufira laha bihi, kwa hilo tendo lake la kumnywesha mbwa maji, Allah juu ya mbingu zote saba akautoa msamaha kwa yule mama. Juu ya mbingu zote saba akautoa msamaha kwa mwanamke malaya, kamfanyia ihsan, kamfanyia wema mnyama.
Unasemaje wewe ukimsaidia ndugu yako Muislamu? Unasemaje ukimsaidia binadamu yuko na matatizo? Ndugu zangu Waislamu, ukiyaona haya tunaye ambaye akayazungumza Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wewe kuyakosa kwamba hauna hasara, basi shakia nafsi yako juu ya kwamba ina matatizo. Kwa kumalizia hotuba yetu, ndugu zangu Waislamu, leo nenda mahakamani usikie kesi kuhusu ardhi, parseli. Yaani watu wanataka kuuana mpaka inafikia familia moja, baba mama, lakini kwa ajili ya ardhi watu wanataka kuuana. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatwambia, atakayesali rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri na akasali rakaa nne kabla ya swala ya adhuhuri zinakuwa sita, na akasali rakaa mbili baada ya swala ya adhuhuri hiyo hiyo zinakuwa nane, na akasali rakaa mbili baada ya swala ya magharibi zinakuwa 10, na akasali rakaa mbili baada ya swala ya lishai zinakuwa 12. Anapata nini? Rasul wallahi anazungumza maneno ya ajabu, bana Allahu lahu baitan fil janna, kwamba Allah, hapana malaika, hapana mitume, Allah ye mwenyewe atamjengea huyo mja wake nyumba ndani ya pepo. Wako wapi wenye watapigania hizi nyumba? Lakini watu wameweka mbele maisha ya dunia, maskini. Wallahi, ukiona kwamba haya ambayo mtume kayazungumza wewe kuyakosa kwamba hamna hasara, basi nafsi yako elewa ya kwamba haina uhai, haina kabisa uhai. Hatuna budi kusipeleka sala na salamu kwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin, kwa amri yake Allah tabaraka wa taala alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin.